Alwaqfatu lula, tuangalie jambo la kwanza la kusimama nalo katika siku ya Idi kama hii. Ibrahimu alayhi salam ibtuliya btilaan adhima. Nabiyullahi Ibrahim aliweza kupewa mtihani ambao ni mkubwa. Bila shaka mtihani huo lau ningepewa mimi na wewe, Allah ndiye anayejua kama tungeweza kufaulu katika mtihani huo. Faumira bidhabhi ibnihi Ismaila alayhi salam, akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala amchinje mwanawe Ismail, juu yake amani. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qala ya bunay, Ibrahimu alisema kumwambia, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, hakika yangu mimi nimeona usingizini mwanangu na kuchinja. Fandhur madha tara, ebu angalia mwanangu, unalionaje suala hili la kukuona wewe usingizini na kuchinja? Aya hii inatupa mwongozo ya kwamba baba kama baba ndani ya nyumba, hata kama ni jambo la kisheria, hata kama ni jambo lina faida kwa familia yako, usipitishe kwa kichwa chako. Kaa chini na familia yako, unatakiwa uishauri familia yako. Wa amruhum shura bainahum, Waislamu mambo yao wanatakiwa washauriane. Leo Ibrahimu alayhi salam anakaa na mwanawe, anamwambia mimi nimekuona usingizini na kuchinja mwanangu, ebu mwanangu, ili suala unalionaje la kukuchinja wewe? Angalia mtoto ambaye amelelewa katika maadili, mtoto ambaye amelelewa katika tabia njema, amelelewa katika dini, alimjibu nini baba yake? Qala ya abati fa'al ma tu'mar, alisema ewe baba yangu, fanya uliloamrishwa na Allah jalla fi ula, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata atakapo na apendapo Allah miongoni mwa wale ambao wenye kusubiri. Angalia mtoto aliyelelewa katika maadili, angalia mtoto aliyelelewa katika dini, hakuweza kwenda kulia wala kushoto. Alimwambia baba, maadamu ni amri ya Allah, fanya uliloamrishwa na Allah. Kisha akajua jambo hili lazima nilitegemeze kwa Allah, haliko ndani ya uwezo wangu. Akamwambia satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata apendapo Allah ni miongoni mwa wale watakaosubiri juu ya jambo na amri kama hii unayoitekeleza. Suratu Safat aya nambari 102. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, innana natadhakaru hadha almawqif albutuliya alazima min alabi wa ibnihi alayhim assalam, hakika tunakumbuka kwa kupitia huu msimamo wa kishujaa, msimamo ambao ni mkubwa kutoka kwa baba na mwanawe ambaye ni Ismail. Wanaktafi atharahuma alyawma, na inatutosha athari ya baba na mtoto katika siku ya leo. Fayadhbahu kullun minna udhiyatahu, leo anakwenda kuchinja kila mmoja mnyama wake. Kwa nini? Iqtidaan biabina Ibrahima alayhi salam, kwa sababu ya kufuata na kuiga mwenendo mwema wa baba yetu Ibrahimu alayhi salam. Lau Ibrahimu alayhi salam wakati ule amemchukua mwanawe amekwenda kumlaza na lengo la kumchinja, akabahatika kumchinja mwanawe kama yule, basi ingekuwa kwa kila Muislamu anatakiwa amchague mtoto wake anayempenda ndani ya siku hii aweze kumchinja taqarruban lillahi jalla fi ula. Na mtoto gani huyo ingekubali?
Ya kwamba leo mwanangu, na kuona wewe ndio unafaa, wewe umenenepa, wewe una ishara ya mafuta, nataka nikuchinje nikutoe sadaka. Ni mtoto gani anaweza kukubali huyo? Lakini Allah aliyajua haya, mwanadamu ni vigumu kuyaweza. Ndiyo maana Ibrahimu alayhi salam wakati anamlaza mwanawe anachinja, akijua anamchinja mtoto wake, akitahamaki anamkuta mtoto wake Ismaili amesimama amechinja kondoo mweupe. Na ndiyo maana imekuwa leo ni sunna kwa yule ambaye atakuwa ana uwezo achinje, bali baadhi ya maulama wanasema ni lazima kwa mwenye uwezo achinje, kwa kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye Allah atampa uwezo wa kuchinja kisha asichinje, basi asijaribu kuja kwenye musalla tunaosali. Kwa sababu gani? Amekeuka amri ya Allah na amri ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wama kana limuminin wala mu'minatin, wala haikuwa kwa mu'mini wa kiume wala mu'mini wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, pindi Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapopitisha amri na jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, watu wawe na khiari katika amri ya Allah na amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama leo Allah kakupa uwezo useme bwana, si wako wanaochinja bwana, nyama nitaletewa, nitakula, haina shida, jirani yangu yule atachinja, ndugu yangu atachinja, mjomba wangu atachinja, ya nini mimi nichinje bwana, nitaletewa. Ndugu yangu katika iman, wallahi unatakiwa uchinje kutekeleza amri ya Allah jalla fi'ula. Allah anasema waman ya'si llaha wa rasulah, na yule mwenye kumuasi Allah na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, hakika amepotea upotevu uliokuwa wazi. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa siku hii tuweze kuchinja. Wapenzi katika iman, hilo ni jambo la kwanza.